Kama Bwana aishivyo. Raha ya wenye haki part 2. Raha iliyomo ndani ya wenye haki sehemu ya pili au part 2. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu sura ya 22 mstari wa 28. Mstari wa 28. Sasa tunapokuwa tuko katika Ayubu 22 mstari wa 28, tunaendelea. Tunapokuwa katika uwepo wa Mungu, tuko ndani yake, tuna raha. Leo nataka nikwambie ni siku ya matangazo. Anasema you shall also decide. Nisikilize vizuri. Ukiwa ndani ya ile raha ya rohoni, raha ya Kristo, raha ya Mungu, hata maamuzi yako huwa ni mazuri na ni bora. Haleluya. Anasema you shall decide. Unajua watu wengi huharibika kwa sababu wanaamua wakiwa nje ya Mungu. Umenielewa vizuri? Haleluya. They decide when they are outside God. Lakini watu wakikaa ndani ya Mungu, wakajaa nguvu za Mungu, they can decide when they are in the Lord. Haleluya. Na tukiwa katika uwepo wake, nisikilize, wakati mwingi ukitaka kufanya maamuzi, subiri wakati ambapo uko katika amani ya Kristo, umekaa katika uwepo wa Mungu, umetafuta uso wa Mungu, umeomba, umesoma Biblia, umekesha, alafu fanye maamuzi. You will see what will happen. Haleluya. Kwa sababu anasema kwamba nao watafanya maamuzi. Kwa hivyo njia bora na wakati bora ni wakati uko ndani ya uwepo wa Mungu, ndani ya uzuri wa ule wa Mungu. Unaposikia raha ya moyoni na unasikia utukufu wa Mungu umejaa, unasikia kama Yesu na wewe ni kama chanda na pete, huo ndio wakati wa kufanya maamuzi ya maisha. Haleluya. Na tuna hakika tunachokisema, kwa sababu vijana wengi, wazee wengi, watoto wengi, familia nyingi zimefanya maamuzi zikiwa nje ya Mungu, na maamuzi hayo yamegharimu vizazi, yamegharimu maisha yao, wengine yamegharimu uhai wao, they died. Bwana Yesu asifiwe. Because walifanya maamuzi wakiwa nje ya Mungu. Vijana walio wengi wamekimbilia maisha kwa kuamua tu nifanye kitu fulani, And then walipotoka wakaenda wakagundua kwamba they have done the wrong thing, wameenda njia isiyo na watu wasio, alafu wakapata maumivu. Kwa hivyo tukiwa ndani ya Mungu tunaweza kuamua vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nakumbuka nikiwa nimekesha hapa kanisani, nimefika asubuhi wakati tunatafuta eneo la kwenda kununua kwa ajili ya kanisa la Bwana. Nilikuwa hapa ndani nimekesha, nimekesha, alafu nilipotoka asubuhi, Mungu akanielekeza usiende nyumbani saa hizi. Elekea mahali fulani. Na nikaenda. Nilikuwa nimeongea na watu wengi hapa na pale, lakini Mungu akaniambia pita njia hii, na nikapita njia hiyo. Nikaenda mpaka nikafika mahali ambapo palitakiwa. Na huwezi kuamini, nitakupa ushuhuda zaidi wakati muda unapoenda, maana tumebakia hatua ya mguu mmoja kufika mahali tunaenda. Haleluya. Sasa baada ya kufika nitakwambia mambo ya ajabu sana. Siku hiyo nimeenda, niligundua Mungu aliandaa hata wa kunielekeza na wa kunipokea na kuniambia ndio hapa. Kila kitu kiliwekwa sawa na nikapata kibali, na mpaka sasa hatua zinaelekea mwisho wa jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema nini? Tukiwa ndani ya Mungu tunaweza kufanya maamuzi. You shall decide. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye maamuzi kwa kuiga watu. Nisikilize vizuri. Usifanye maamuzi kwa kuangalia wasichana wengine wanaishi namna gani. Usifanye maamuzi kwa kuangalia vijana wengine wanaishije. Usifanye maamuzi kwa kuangalia familia ya watu fulani. No. Kaa mbele za Mungu. Furahia kukaa ndani ya Mungu, alafu ufanye maamuzi ukiwa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
It shall be better, itakuwa salama. Anasema they shall also decide and decree a thing. Kuna kuamua, alafu anasema and decree a thing ni kutangaza jambo. Tukiwa ndani ya uwepo wa Mungu, ndani ya uzuri wa Mungu, tunaweza kutangaza jambo. Haleluya. Kwamba from this day we are announcing in Mawe Tatu. Inawezekana kabisa kwamba tutaona haya na haya yakifanyika. Na kwa sababu tunasema, nilikwambia juzi, tunasema tukiwa ndani ya uwepo wa Mungu, hilo jambo litafanyika kwa sababu linakuwa linaendeshwa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tukiamua tukiwa ndani ya uwepo wa Mungu, you can decree anything about your life. Unaweza kutangaza au kuamuru, nitaishi siku nyingi. It is so. Amen. Nitafanikiwa kwenye masomo yangu. Yaani unaweza ukatamka, na hiyo hii sio kukiri, mtofautishe. Hajasema you shall confess. No, hii inaitwa decree. Decree inatumika katika asili ya kifalme. Mfalme anapokuwa kwenye enzi ya utawala, mfano nitoe mfano, kiongozi wa nchi ya Kenya anaweza kutoa tangazo lolote ili mradi liko ndani ya mamlaka yake kisheria kuongoza nchi. Bwana Yesu asifiwe. Akasema tu jambo, na ndio maana kuna vitu huwa anaongea alafu watu wanasema sasa anaongea kwani atakuja kutekeleza? Liko ndani ya mamlaka yake kutangaza. Kwa hiyo anaweza kutangaza jambo lolote, hata kama wananchi wataona haliendi sawa na wao, lakini yeye liko ndani ya mamlaka yake akalitangaza. Kwa hivyo na wewe pia, kwa kuwa ni mtoto wa mfalme, unisikize vizuri, haleluya. Mungu ndiye mfalme juu ya wafalme. Ukiwa ni mtoto wa mfalme, unaweza kutangaza jambo juu ya maisha yako. You can say something about your life. You can just decree, mimi sitakuwa mtu wa kuyumbayumba kwa jina la Yesu. Sitakuwa mtu wa kushindwa. Hiyo ni decree. Mimi sitakuwa mtu wa kuishi maisha ya machafu ya zinaa na kama mataifa wasiomjua Mungu. Mimi nitafanikiwa katika masomo yangu. Mimi nitaenda. Unajua, hebu nikwambie kitu. Ninaposema hivi, nataka nikupe mfano wa watu wasiomjua Mungu wanavyojua kutumia akili yao na vinywa vyao, na wanatangaza na mambo yanafanyika. Lakini watu wanaomjua Mungu wanaishi kwa uoga na mashaka na wasiwasi. Vibaya sana. Bwana Yesu asifiwe. It is very bad. Uanze kuishi kwa mashaka na wasiwasi wakati unamjua Mungu na unaye. Kuna kijana mmoja alikuwa kijana wakati huo, sasa mimi ni mzee, kule Tanzania, inaitwa Nata. Huyo kijana alikuwa shuleni. Kwao kuna utajiri wa ng'ombe, na wakati huo haukuwa mkubwa. Mwalimu akamwangalia kwa sababu alikuwa haelewi darasani, akamwambia wewe utakuwa tu mtu wa mwisho, hata hakuna kitu. Mwalimu anamwambia hivyo. Yeye akamwangalia mwalimu akasemaje? Mwalimu, yaani unachosema si kweli. Unasikia, huyo hamjui Mungu. Akamwambia uniangalie hivi na uniangalie vizuri, katika wote naona hapa darasani atakayekuwa tajiri kuliko wote ni mimi hapa, na watakuwa wanakuja mpaka kwangu kuomba. Sasa huyo hamsikiliza vizuri, hamjui Mungu. Anaongea kwa sababu anasikia anaweza akaongea. Unajua, ukishakaa ndani ya uwepo wa Mungu, sasa unaweza kufanya lolote. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuamuru jambo na ukasema litakuwa, na hakuna kitakayezuia, kwa sababu sio wewe unaongea. Yesu alisema mtakapopelekwa mbele ya mabaraza kwa sababu ya kupigwa fimbo kwa sababu ya Injili, msiwaze la kusema, Roho Mtakatifu atawafundisha na kuzungumza. Kwa hivyo si wewe unaongea. Na unajua alisema hivyo, alafu ni kweli mtihani hakupita, but katika swala la ufugaji mpaka leo ukienda hata hakuna mtu anamfikia kufuga ng'ombe. Wengi ni tajiri mpaka haeleweki. Hujanielewa nimesema nini? Yaani aliongea akasema, wewe mwalimu unasema uongo. Mimi nitakuwa tajiri kuliko wote. Ni kwa sababu aliamini katika nguvu zilizo ndani yake, sio zilizo nje. Yeye aliamini sasa nina uwezo wa kujitengenezea maisha yangu. Na ndio amesema hapa, nanyi mtaamua and you will decree, sawa, Na mtatangaza jambo. Nataka nikuambie jambo moja leo. Unaweza ukatangaza unalotaka leo, maana tuko ndani ya uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza kuona watu wanakufa wakiwa wachanga na ukasimama katika kijiji ambacho watu wanakufa wakiwa wadogo wadogo, na unasema mimi nitaishi mpaka siku zangu za uzeeni. Natangaza kwa kuwa namjua Mungu aliye hai. Sio kwa kuwa nataka, lakini kwa sababu ya Mungu niliye naye na niko ndani ya uwepo wake, natangaza, naamrisha kuanzia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umeshawahi kuona rais akitangaza jambo linapofanyiwa kazi? Anaweza kusimama Ikulu. Kama nakumbuka kuna rais mmoja alitokea Tanzania, ni hayati Magufuli. Magufuli alikuwa akisema jambo akiwa Ikulu, ndani ya wiki moja nchi imekaa kama anavyozungumza. Akisema tu kila ofisi nataka nidhamu, atatangaza na anatokea tu ofisi moja Dar es Salaam, ofisi zote zitanyoroka, zote, hakuna ofisi itaacha kufanya mchezo. Itafanya mchezo. Kwa nini? Alikuwa na amri ya mfalme. Na sisi tunapokuwa tumeokoka, we create a new life. Tunatangaza mambo na yanakuwa. Watu watakuambia hautafanikiwa, hautaenda. Kwanza wokovu, na watakupa mpaka mifano. Watu hapa waliokoka, unaona wale walikuwa wanamjua Mungu, wale walikuwa ni wana maombi, wale watakupa story nyingi sana, lakini wewe utasema natangaza nitakuwa wa kwanza kumuonyesha Mungu wa kweli katika kijiji hiki. Haya inaitwa matangazo. Na mtu hatangazi akiwa nje ya Kristo, anatangaza akiwa yuko ndani ya Kristo na mamlaka anayo, anaweza kuamuru jambo lolote. Amen. Ninakushauri leo na kufundisha, hebu jifunze kutangaza mambo katika maisha yako. Si umeokoka? Si unamjua Mungu? Na si watu wanaongea pia? Na kwenu unaweza kuwa na mambo yakienda, nchi inaweza kwenda inavyotaka, but you can decree a thing. Watu watakuwa na njaa, lakini mimi nitakula na kushiba. Inawezekana. Na maneno hayo yatafanya kazi kwa kuwa ulisema ukiwa ndani ya uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoanza wokovu wangu nilitangaza jambo moja, nikwambie kwa vijana mnaonisikia, nilisema sitajichanganya na wasichana na wanawake mpaka nitakapooa. Sita, unanielewa? Jichanganya changanya na zinaa mpaka nitakapofika wakati wangu wa kuoa. Na ilikuwa hivyo mpaka nilipofika muda wa kuoa nikaoa. Ninamaanisha nini? Unaweza ukatangaza katika maisha yako, uzao wangu hakuna mtu atamwabudu shetani, kama alivyosema Yoshua, mimi na nyumba yangu. Hiyo ilikuwa ni tangazo, tutamtumikia Bwana. Hiyo sio confession, sio kukiri. Alikuwa anatoa tangazo, maana yake ameliamulia chumba cha rohoni, analiweka wazi mbele ya watu. Ndio maana yake. Na hilo jambo alilolisema ndio lilifanya katika maisha yake na familia yake. Ni kwa sababu lilikuwa limeshapikwa katika roho, limeandaliwa katika ulimwengu usioonekana. Akaliweka wazi kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wanaweza kusema vijana wa ukoo huu huwa ni watu wa kushindwa, si ndio? Watu wa hii familia wanakuwa hivi, huwa wako hivi. Na wewe ukasimama katika mlima wa Bwana, laiti ungeelewa nasema nini. Ukasimama mahali Mungu anaongea na watu direct, kama hapa anaongea direct hivi, alafu ukaanza kufanya declarations. Unachukua tu saa nzima ya kutoa matangazo kwenye ulimwengu wa roho, na unasema nimesikia imesema katika ukoo huu hakuna mtu wa kweli. Nimesikia katika familia hii hakuna mtu huinuka, akiinuka anakatika. Nasikia kwenye ukoo huu hakuna mtu alimtumikia Mungu wa kweli, walishika dini wakafa katika dhambi zao. Nasikia katika ukoo huu hakuna mtu alienda akaenda kiwango fulani, lakini mimi kwa kuwa namjua Mungu aliye hai, natoa tangazo, nitakuwa wa kwanza kurithisha familia hii kitu ambacho hakikuwahi kuonekana. Inawezekana. You can decree. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe mfano. Daudi alikuwa porini, forest, sawa? Anachunga nini?
Anachunga kondoo. Si mnakumbuka? Akasikia jeshi la Mungu linatukanwa. Mfilisti mmoja hajatahiriwa akaanza kutukana jeshi la Israeli na Mungu wao. Hao ni mbweha, hao sijui vinyamkela, sijui nitawafanya nini. Hai! Daudi akasikia kwa masikio eti kuna mtu anatukana jeshi la Israeli na kukumbusha kutangaza. Amen. Na aliposikia akasogea, akafikia ndugu zake wanaitwa Eliab, walikuwa mapande ya watu. Akawauliza, nasikia kuna mtu anawasumbua hapa, naweza kwenda vitani? Wakamwambia, wewe nenda ukachunge kondoo. Naweza kuingia hapa nipigane? Wakamwambia, wewe na kinyasa chako hiki, nenda uchunge kondoo, usitusumbue sumbue hapa. Sisi ndio unaona tuna vifua 8 pack wanasema sijui vimejaa hivi. Ndio sasa watu wa vitani. Wewe na kinyasa chako kaputula unakuja kutuambia eti uende vitani. Sisi tumekosa kwenda, wewe ndio utaenda. Na kila mtu hapa ametetemeka mpaka anajikojolea. Wewe ndio unataka kwenda vitani wewe. Daudi akasema, okay, mmesemaje? Ha, akasema mimi nimekuja na nitaenda kumchinja mtu huyu kwa jina la Bwana Mungu aliye hai. Na akafuatilia taarifa, wakasema, mfalme akasema akatakaye muua Mfilisti anakabidhiwa ufalme. Sauli alikuwa juu ya mambo. Alafu atapewa mke bila kuandika message na nini. Alafu atapewa mali na mfalme, ataozwa binti wa mfalme na atapewa kila kitu. Daudi akasema hiyo ni ofa ya watakatifu. Ungemshangilia Bwana. Hiyo inaitwa ofa ya waliookoka. Akasema kama ndio hivyo, kama ndio style hiyo, ngojeni muone. Akasema mfalme, na uishi milele, mimi nitaenda vitani. Mfalme akamwangalia kijana amevaa kinyasa, mguu umekaa hivi, anasema yani amesimama hivi. Unajua wale vinyasa hata kusimama kuonyesha amevaa kinyasa. Yaani amesimama, anasimama hivi, hata haweki hivi, anakuwa yuko hivi. Sema na wewe ni kinyasa chake huyu. Mfalme akamwambia sasa wewe utakwenda kupigana? Akasema nitaenda kwa jina la Bwana. Aha, nikupe silaha. Akamwambia hebu tujaribu tuone. Akampa vile viatu vya vita, kofia na akavaa, akakuta ni vikubwa, havitoshi. Mwili wake unafanya boom boom kwenye hiyo nguo. Akamwambia mfalme, uishi milele na kurudishia silaha zako hizo hapo. Mimi naenda kwa jina la Bwana. Akaokota mawe matano, akaanza safari. Na mfalme ameshika roho, anasema kijana watu akifa sijui itakuwaje. Kijana akasema naenda kwa jina la Bwana. Anatangaza huku anatembea. Unajua wakati mwingine jifunze kutembea katika ulimwengu wa roho. Unatangaza, ndio maana nakwambia simama usitembee kidogo, wewe uko tu. Simama utembee kidogo, useme uko tu. Bwana wewe ni Mungu. Wewe tu ndio unastahili. Wewe tu ndiwe Bwana. Simama tangaza. Unajua tangaza. Haleluya. Daudi akaenda akamkaribia Mfilisti. Mfilisti akasema, unanijia kwa nini? Kombeo. Nitakukatakata, ndege watakula nyama zako. Daudi akasema, nimekuja kwako kwa jina la Bwana. Leo hii na kukata kichwa napeleka kwa mfalme. 1 2. Nyama zako wanakula ndege na mbwa watalamba damu. Leo sio kesho, na tena saa hii tu. Hey, ulisema siku ile. Saa hii sio kesho, saa hii. Na Mfilisti akaona kama ni uchezo, ni utani unaendelea. Kumbe mtu akitangaza akiwa ndani ya Bwana ni kweli. Huwa haipiti pembeni, it comes to pass. Inatokea kama si ndani ya Bwana, si ndani ya Mungu. Utaona. I'm telling you. Utaona namna Mungu anakwenda kutuinua hapa mawe tatu. Alafu naanza kuuliza, kumbe tukitangaza ndani ya Bwana ni kweli. It is true. Daudi akasogea, akaanza kuzungusha, akaweka jiwe, akaanza kusogea. Kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli ninayemwabudu, Mungu mtakatifu. Usio unasahau kutaja. Useme nakuja kwa nguvu zangu za mahindi, hata na nguvu za mahindi, na nguvu zangu za ugali, nguvu zangu za kusoma. Hatuhitaji nguvu za kusoma, tunahitaji nguvu za Mungu. Kwa hivyo akaanza kwenda, alafu Mfilisti mpaka akikanyaga hivi, hii inafanya mpam pam pam. Akikanyaga, Mfilisti yule alikuwa mrefu jitu, walikuwa na mbegu ya Wanefili, walikuwa wakubwa, hii mlango hawezi kupita, ingia ndani. Mrefu, alafu akifanya hivi mkono unafanya papa papa, nyama zinacheza. Kifua kinafanya kama mpira, pom pom pom. Anasema leo tutaona.
Alafu anamtishia Daudi. Daudi atishiki, anaenda tu polepole anamwendea. Akashika ile kombeo, akaweka jiwe, akazungusha kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli. Alafu akaachilia. Huyo haoni. Yuko tu leo alisikia tu akaanguka nyuma. Wafilisti waliokuwa nyuma yake mbio, kila mtu njia ya kwake. Daudi alikuwa mfupi, alisimama juu kama mti, juu ya mwili wa mtu. Unajua Goliathi alikuwa mkubwa, akilala chini kama hiyo meza. Unielewe vizuri? Kama hiyo meza unaiona hiyo. Alikuwa ni jitu. Yaani wale ni mbegu ya wale Wanefili. Alikuwa mtu ambaye size yake sio ya kawaida. Kwa hivyo akasimama juu ya mwili, akachukua kisu, akakata shingo, akaweka kwenye nini? Inaitwa sinia, ile tray. Maana ilikuwa lazima upeleke kwa mfalme, ishara ya kushinda. Usiache kichwa, maana itakuwa ni uongo umepigana vita. Akata kichwa. Alafu akasimama juu akatangaza, Israeli tumeshinda kwa jina la Bwana wa majeshi. Akampelekea mfalme. Mfalme aliogopa na watu wakaanza kushangilia kwamba Daudi ameua. Nini maana yake? Kutangaza kwa jina la Bwana. Amen. Jipange, tunatangaza leo mambo katika nyumba hii. Amen. Na utangaze kuhusu maisha yako. Don't just live a life ya kuogopa, wasiwasi, mawazo, kesho si itakuwaje. Tangaza mambo mengine, uendelee na safari yako. Decide and decree. Anasema and it shall be established for you. Anasema nalo litathibitishwa kwa ajili yako. Ukitangaza jambo au ukaliamua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuthibitisha. Amen. So umeamua kuacha dunia, Mungu atakuthibitisha. Hata kuacha uyumbe waanze kusema alijifanya ameokoka. Hiyo haipo. Ukishaamua vizuri, Mungu atakuthibitisha. Amen. Mungu atakuhakikisha katika ulimwengu. Ukiamua vizuri ndani yake. Mimi nakuambia nina ushahidi na mimi mwenyewe nina ushahidi. Ukiamua ndani ya Kristo, Mungu atakuthibitisha. Ukitangaza ndani ya Kristo, Mungu atakuthibitisha. Anasema he will establish for you and the light of God's favor, na nuru ya kibali cha Bwana itaangaza njia zako. Nuru ya kibali cha Bwana itaangaza njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja tukiwa Tanzania, nafikiri mke wangu anakumbuka, kuna mama mmoja alikuwa na shamba. Mimi nilikuwa nafanya ukulima sana nikiwa Tanzania. Sasa kuna mmea fulani unaitwa okra, inaitwa bamia Kiswahili. Okra inakuwa ni mrenda. Ukikata vipande yale matunda yake unapika inakuwa mrenda. Na mbegu ziko hapa nyumbani, ukitaka uje nikupatie kidogo uone kama unaweza kupanda. Sasa wakati nimeenda kuzunguka kutafuta ardhi, tulikuwa na ya kwetu tumeshapanda vitu vingine, lakini nikataka ardhi zaidi kwa ajili ya kupanda okra au bamia. Nilipopita mahali nikaenda kwenye eneo fulani ambalo lilikuwa halijalimwa ni muda mrefu tu, lakini nilipoulizia watu wakaniambia halijawahi kulimwa na huwa halilimwi. Wakaniambia unajua shida ni nini? Huyo mama huwa hampi mtu kulima, hata umpe na pesa akubali. Nikacheka. Wakaniambia majirani na watu wengi tu, wakaniambia wewe nenda ujaribu, ukipokea kibali kwake basi wewe utakuwa mtu wa ajabu. Nikawaambia hivi, leo hii naanza kulima, subiri muone. Nikatoka nikafika kwa huyo mama, nikaongea naye, akatoa sababu zake zote. Alipomaliza nikamwambia mama, mimi nimekuambia mama, sina shida, nataka kwenda kulima bamia kwenye ile shamba, unasemaje? Akasema lakini wewe acha nikuruhusu tu. Unajua anasema kama mchezo. Akasema nenda ulime na ikiiva na mimi unipe kidogo. Oh, nikatoka hapo. Kila mtu alikuwa anaona nalima, walikuja kuniuliza nimeshambani, umefanyaje wewe? Watu wa kabila lao, watu ambao wanaongea lugha moja, hata wa familia hakuwapa kulima. Ila mimi aliposikia namuomba kwamba hili eneo sio kukodi, nataka kulima, alinipatia na nikalima bamia mpaka zilipoisha zenyewe. Nakumbuka watu waliniuliza, uliwezaje kwenda? Kuna jina fulani la Kisukuma wanasema, kuna kabila linaitwa la Wasukuma, lilikuwa jina fulani gumu gumu. Akasema Uliendaje kwa yule mama anaitwa hivi na akakupatia? Nikawaambia mambo ya Mungu muyaache. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaweza kupata kibali mahali ambapo watu wote walishindwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema na hii shule watu hawapiti mitihani. Hii shule, na wewe ukakaa tukasema mimi namjua Mungu aliye hai, mitihani nitapita. Mimi hapa ndio nitakuwa wa kwanza kuandika historia kwamba watu wanapita mitihani na nitakuwa wa kwanza kufungua milango. Unashangaa Mungu anakupa kibali na unapita mitihani. Wanaanza kusema na ile shule imo miongoni ambapo watu wanapita mitihani. These things zinafanyika. Kibali kinatokana na Mungu. Unaweza ukasoma sana, Mungu akakunyima kibali. Lakini ukasoma tu kidogo au kawaida na ukatanguliza Mungu akakupa kibali mbele zake na mbele za wanadamu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuanza msichana unajikaza, kijana unajikaza, kaza kwenye wokovu. Wanasema hiyo njia watu hawapiti, oh unajua mambo mengi. Lakini Mungu akakusudia jioni, nimekusudia usimame wewe. Nimekusudia utangaze kwamba Mungu wa kweli yupo. Wanasema vijana hawasimami, mabinti hawawezi kuokoka, sijui wazee, sijui nini. Wakaongea story nyingi, kama unajua mawe tatu na story. Hata ukiingia kanisani ukiokoka wanakufuatilia nyuma, wanakupelekea maneno. Na hiyo kanisa gani umeenda? Na hiyo wanasema tu wokovu, hiyo ni kanisa gani? Tulisema ni kanisa ya Yesu. Kama hujaona soma hapo nje. Inaitwa huduma ya Yesu au nikusomee Ministry of Jesus. Sasa na hiyo vitu gani umeenda? Nasikia tu wanaomba sana, wanaimba sana, neno la Mungu sana. Hata maneno wanayohubiri makali kweli. Hivi sikiliza, Mungu anaweza kuwa amekusudia ni wewe utaonyesha Mungu wa kweli katika ukoo. Kibali kinatokana na Mungu. Tunaweza kufanya juhudi zetu, tunaweza kuomba, tunaweza kufunga, tunaweza kukesha, lakini Mungu kama amekusudia kumpa mtu kibali haitashindikana. Amen. Unasikia bwana? Unaweza kubadilisha historia kama anasema na warehemu ni wapendao. Sawa? Yeye akiamua kumpa mtu rehema anampa, akiamua kumpa kibali hata kama hakufunga na kuomba, ni Mungu ameamua atampa kibali. Si yuko kwa Mungu, yuko kwenye uwepo wake. Mungu anaweza kupa kibali. Na nikwambia, sijui unanielewa nini. Unaweza kuwa wa kwanza kufungua ufunguo wa chumba au mahali ambapo watu hawakufika kwenye familia yenu. Nikwambie, bila kwenda kwa mchawi, kwa mlogi, maana yupo Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Huwa anawapa watu kibali. He gives them favor. Amen. Kwa hivyo acha kusikiliza watu sana. Sio, unanielewa kweli? Acha kuangalia watu wanawaza nini, wanataka nini, wanaongea nini, wanapangilia pangilia nini mawe tatu. Muangalie yeye anayewapa watu kibali. Anaweza kuamua tu, mimi naamua kumbariki huyu kijana. Imeisha, si Mungu. Nani atamzidi? Shetani hamwezi Mungu. Yaani akaamua, naamua kubariki hili kanisa au hii huduma au huyu kijana, na mpaka watu wakawa wanauliza ulitumia dawa gani? Ni nini umefanya mpaka tunaona unaendelea tu kupenya? Ni kama kuna mahali unaenda na hakuna cha kukuzuia. Wewe una nini? Kinaitwa kibali cha Bwana. Amen. Ukaenda mahali kuna vita vikali, na wakasema mtu akiingia kwenye vita vya namna hii huwa harudi salama, anakuwa ni kilema. Unashangaa wewe umeenda umerudi salama na ni mzima. Wanaanza kuuliza ulifanya nini? Inaitwa kibali cha Bwana. Mtu mmoja akaniuliza, tunasikia historia ya Tanzania. Watu wengi wakienda Tanzania kuna mambo ya uchawi sana. Yaani ukienda huko mpaka umekaa vizuri. Na tumesikia wengi walienda wamerudi wameacha wokovu, wameacha huduma na nini. Mbona wewe umerudi lakini unaonekana una moto kuliko hata ulivyoenda? Nikanyamaza, nikasema moyoni kinaitwa kibali cha Bwana. Bwana alinikubali na akasema enenda mtumishi wangu. Nami nikaenda kwa kuwa alisema. Nimerudi nikiwa salama. Nini maana yake? Mungu akikupa kibali, nothing will oppose you. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wasichana walikuwa na historia ya aina gani kwenu, Hata kama vijana walikuwa na historia ya gani kwenu, hata kama vizazi vya kwenu vilikuwa na historia mpaka ukisikiliza unasema fungeni midomo msiseme. Bwana anaweza kukupa kibali. And I am believing one thing. Bwana Yesu asifiwe. Nasema na watu hapa ambao watakuja kuwa watu wa ajabu katika familia zao, watu ambao watakuja kuleta mabadiliko yasiyo ya kawaida, na watu watasema tumemwona Mungu wao. We have seen their God. Amen. Tulia tu mbele za Bwana na utangaze. Unajua wakati mwingine matangazo yanamaanisha umeamua vibaya. Sio vizuri sana vibaya, maanake liwalo na liwe. Anything happens, let it happen. Natoa tangazo. You've seen watu wanakufa wakifika 50. Mimi naenda mpaka 90. Inaitwa matangazo. Sometimes matangazo yanakwenda kinyume na utaratibu ulioko. Sawa sawa. Wasichana wa hapa wanaishianga class 8. Unanielewa? Wasichana wa hapa wanaishianga mahali fulani fulani. The brothers wale wanaishianga ndugu, yani wanaweza hata kwenye utumishi wanasema hii mambo ya kukaa kiroho sana kwenye huduma in this family is not there. You can say I'll be the first one. Na ukatangaza na Mungu atakuthibitisha. Amen. Atakupa kibali. Kibali cha Bwana kitakuwa juu yako. Mnaweza kwenda interview watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema siku moja hapa, mkawa na vyeti tofauti, huyu degree mbili, huyu, huyu, na wewe ukaja na diploma. Can you imagine kibali kinafanya kazi tofauti na utaratibu wa wanadamu? Mnasikia vizuri? Niwaulize swali. Ukienda mahali wanataka watu degree na wewe una diploma, unahitaji kwenda hapo kweli? Sio takiwa tu uondoke. Unaonaje kama ukaenda na ni watu na degree wote, wewe ndio na diploma tu, hata umekaza sana kusoma hiyo. Yaani umekaza kamba mpaka ukauza na kuku zote na kila kitu mpaka na mabati ya nyumba. Alafu umefika hapo. Interview inafanyika, watu wanajieleza, wanavaa na Kiingereza cha American, Germany, wanaeleza kila kitu wanamaliza. Lakini Mungu ameshaweka mkono juu ya mtu wa diploma. Inaitwa kibali. Tuna ndugu yangu mmoja, yeye hakuendelea na degree, alishia diploma. But akienda mahali huwa anapata kazi haraka tu. Yupo, namjua. Anaweza kosa kazi hapa, kawaida akapata kazi hapa. Na watu wa degree wamekuja lakini anapokea. Ni kwa sababu kuna kitu Mungu amempaka. Fanya hivi. Mungu amefanya nini? Kibali huwa haiwekwi ndani. Inawekwa wapi? Inapakwa juu. Yaani mtu akikuangalia anasema lakini huyu anafaa kuwa secretary. Huyu anafaa kuwa manager au director. Bila kitabu, bila karatasi. So unafika kwenye meza ya utambulisho, unajieleza mimi ni fulani, samani namjua Mungu aliye hai. Kwanza heshima zenu, unawasalimia vizuri, alafu unasema mimi nimepata diploma tu, na diploma hii nimemaliza miaka miwili imepita. Sijawahi kufanya kazi mahali popote, ukweli wangu, na hii ndio nilionayo. Mungu akipendeza niungane na ofisi yenu, naweza kufanya kazi nzuri kwa bidii. Wanasikia maelezo hata hayana nguvu kama wengine walivyoeleza. Kibali akizungumzii Kiswahili kizuri, hawajanielewa nimesema nini. Kibali sio Kiingereza kizuri. Kuna watu hawana hata Kiingereza, hata ukimwambia how are you anauliza umesema wow are you au yani haelewi umesema nini. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwambia come in anafikiri kuku kuku, yani haelewi unasema nini. Kibali kinafanya kazi kinyume na utaratibu wa binadamu. Ukimwambia Kiswahili, ukimwambia kikombe, anaongea Kimaragoli, kikombe. Yaani haelewi Kiswahili na Kiingereza na Kimaragoli ni nini. But Mungu akiachilia kibali, unamaliza kueleza, unasema tunaomba panel inayohusika na interview kuanzia sasa isitishe zoezi. Manager amesema tukae kwanza, lakini wewe ubaki, wengine ingieni kwenye kile chumba, tutawapa matokeo. Wanapewa 70 30 nini, alafu unakuja unaambiwa wewe ulipokuwa unaongea. Sasa unaanza kujiuliza interview ilikuwa ya kazi gani sasa? Tulipokuwa unaongea Mungu alinisemesha mimi director, unatakiwa uchukue ile ofisi. Kwa hivyo jiandae Jumatatu uje hapa. Hata ukopi barua, wewe njoo tu Jumatatu. Hakuna haja ya barua, barua imeshamalizwa. Uje. Alafu unashangaa unaingia ofisini. Kinaitwa kibali na haitokei ukiwa nje ya Mungu. Dunia sasa hivi mpaka ufanye zinaa. Si mmenielewa? Mpaka ufanye uasherati. Sasa hivi hata unaweza ukashangaa mtu anaenda kutafuta kazi, amesoma kila kitu anacho, anaambiwa muone boss kwenye hoteli.
Sasa hoteli ya nini kama nimesoma? Ina maana dunia imeshaharibika, lakini kibali kikiwepo hausikii hizo habari. Wanasema kwa heshima ya Mungu wako njoo ufanye hii kazi. Kaa na Mungu uone kibali cha Mungu. Amen. Wakati mwingine sio maombi yako yanafanya uende unakoenda, ni kile kibali Mungu ameweka juu yako. Anaamua tu kwamba nimeamua, you will go far. That is all. Nimeshakubariki na utaenda. Unajua Mungu alimwambia Ibrahim nini? Nitakubariki na uzao wako utakuwa mwingi kama mchanga wa bahari. Hivi unaelewa mpaka sisi ni uzao wa Ibrahim? Unaelewa hivyo? Hata sisi ni uzao wa nini? Wa Ibrahim. Alikuwa na maana Yesu atazaliwa kutoka kwako, kutoka uzao wako Ibrahim, na ataokoa watu wengi dunia nzima. Na unaelewa mpaka sasa walio wengi ni waliomjua Kristo Yesu dunia nzima, uzao wa Ibrahim. Mungu alimpa kibali Ibrahim, Yesu akatokea ukoo huo, na sisi Mungu anaweza kutupa kibali. Amen. Kwa hivyo huwa siangalii watu wanaongea nini mawe tatu au kwenye huduma. Hata nilipokuwa Tanzania, I'm very serious man, huwa naangalia Mungu anasema nini. Kama amesema amenituma, mimi nitakwambia amenituma. Uelewe usielewe, hiyo shughuli ni ya kwako. Sawa sawa. Nitakunyoroshea njia because amenituma. Ukinialika sawa, ukisema nisikuone hapa tena, very good, na mazana naweza hiyo. Kwa sababu nitategemea Mungu amesema nini. So God will give you favor. Na mimi nawaombea Mungu awape kibali. Msistrain. Unanielewa vizuri? Usistrain. Usitumie nguvu nyingi kung'ang'ana, kutaka kupita mtihani, kupita kufanya kile, hata kwenye masomo. Yaani usitumie nguvu nyingi mpaka unasikia sijui niache kusoma. No. Mungu akupe kibali. Hata yale masomo huyawezi. Akupe tu kibali cha kupenya chemistry. Akupe kibali cha kupenya biology. Akupe kibali hata kama IQ ni ndogo. Mungu akupe kibali. Unajua hivi tunazungumzia ni vya kiroho. Mungu huwapa watakatifu kibali. He gives them favor. Amen. Sasa unaweza kusema maombi yangu ndiyo yatanipeleka. Ninafunga sana nitaenda. Na ukafunga then ka dry. Hakuna kitu kilichofanyika kwa sababu unataka kutumia nguvu zako. Nataka kusema hivi. God's favor will shine upon your ways. Amen. Hallelujah. Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Bwana atakupa nini? Kibali. Favor ni extraordinary. Unaposema favor, kibali ni kitu cha ziada kuliko wengine. Sawa? Inaitwa kibali. Amen. How many are believing God for favor? Unajua sio lazima ung'ang'ane. Hallelujah. Unajua kama ikiwa ni kung'ang'ana tutakufa kabla ya muda. Because if you have to struggle for money, sikiliza, you have to struggle for job, struggle for money, hata ku struggle kwenda mbinguni pia. You have to struggle. I think hatutaenda. But it's a time God gives favor. Na anaambia mtu nimekwisha kukuinua na inaonekana. Anasema when they make you low, watakapokufanya wewe kuwa wa chini. Unajua duniani watu wapo wanaoandaa wengine kuwa watu wa chini. Sawa? Hata wanakuuliza. Unakumbuka waliuliza mama, si ndio? Na wewe umempeleka mtoto wako hiyo kanisa. Yaani wanaona amekuja kwa Mungu alafu anauliza na wewe umempeleka kwenye hiyo kanisa. Unaona? Yaani inaitwa law. Lakini nafikiri kuanzia sasa hata sasa unaelewa kuna kitu umepata. Ni kwa nini? People can make you low. Na wanaweza kusema hiyo kanisa ndogo itakuja kuwa na watu hivi, itakuja hiyo hiyo tu, angefunga ombane na makanisa mengine. Sifungi. Ninaendelea. Au itakuwa kubwa kama Bwana aishivyo. Kwa nini? Ni Mungu amenileta mawe tatu. Anasema when they make you low, you will say there is a lifting up. Fanya hivyo. When they make you low, you will say there is a lifting up. Watakaposema wewe utapita mitihani, utawaambia nitapita mitihani. Watakaposema wewe kitakacho kusumbua tu pesa itakosekana, hautaendelea kusoma. Kutakuwa na pesa nyingi, nitasoma mpaka PhD. Mbona hujasema amen? Ndivyo ilivyo. Unajua Mungu akiamua kumuinua mtu, sio maneno ya watu yanafanya kazi. Ni yeye amesema na atafanya. Alafu anasema and the humble person he lifts up and saves. Na wale watu wanyenyekevu ndio Mungu huwa anainua. Wale walioshushwa.
Sasa kama umeinuka, kuna haja Mungu kuinua kweli? Anaangalia watu wakiwa nini? Chini. Na ndio maana watu wakiokoka wakati mwingine wanakuja they have nothing. Si umenielewa kweli? Wanakuja hawana? Watu wengi wenye pesa huwa hawaokoki. Nikwambie tu ukweli. They feel money is life. Na ndio maana watu wengi ambao huanza kuokoka ni wale mtu ukiona ana pesa alafu anaokoka, Mungu amemkisha ana ugonjwa ana shida, pesa zimeshindwa kufanya. Alafu anasema nitafutie mtu mtumishi wa Mungu. Unaambia hatukutafutii, uende. Liko kanisa pale ndio utapona wewe. Alafu anafika anasikia tu kwa jina la Yesu. Dakika 5 imeisha. Na ametumia miaka 5 kwenye pesa. Ndio kinafanya watu wenye pesa waokoke. Lakini watu walio wengi, nikwambie, huja wakiwa hawana. Wanateswa nyumbani kwao. Pesa hakuna, chakula hakuna. Wana maisha fulani ambayo hata mwenyewe unasema sijui kwa nini naishi. Watu wengi wao wanakuja namna hiyo. Na unisikilize vizuri. Kwa nini Mungu anaruhusu hivyo hivyo? Anataka aonyeshe kwamba anainua wanyenyekevu. Na usishangae hawa wanaoonekana hivyo ndio wakati wa mwisho wataonekana juu kuliko wale waliokuwa juu. Mimi kuna wahubiri na wajua ambao I know their history, walikuwa chini sana. Hata walipoanza kuhubiri watu walisema hii makanisa ni kutafuta sadaka, hakuna kitu hapo. Hii makanisa wanafungua. Si ukienda kanisa unaona kuna kikapu. Hao wanatafuta pesa, hakuna kazi wanataka, ni pesa. Na watumishi hao walitukanwa sana. But right now I can tell you, wanaishi kuliko mtu yeyote hapa Kenya. Na hawajawahi kumdanganya mtu. Wamehubiri ukweli mpaka wamefika hapo walipo. Na Mungu ameinua watu kwa ajili yao. Nataka kusema nini? It comes a point. Huwa inafika wakati. Nisikilize vizuri. Mungu anaamua. He will bless his servants. Na watawatoa kwenye hali mbaya mpaka wafikishe mahali ambapo panastahili. Bwana Yesu asifiwe. Mnakumbuka mtumishi niliyewaambia juzi Jumatano kwamba alikuwa anatakiwa kuhubiri Injili, akaomba stadium ya mpira wakahubirie Injili, akakatazwa. Unasikia? Akaambiwa hatukupi, na wakafunga vibali, we are not giving you the stadium. Nilikwambia alisema nini? Unajua uelewi vizuri. Alisema mmetunyima stadium kuhubiri Injili. Manake moyo wake ulilia. When you are humble and you cry, Mungu anachukua machozi yako anaenda naye. Unisikilize vizuri. Mtu akiwa na kiburi hatoi machozi. Ila when you humble, ukilia, Mungu anaweka kikombe. Japo ukioni kinawekwa mbele, anaingia ting ting ting, alafu malaika anaambiwa safirisha. Tunaenda kujibu. Saa hii tunapanga mambo ya huyu mtu. So alilia, yani mnatunyima stadium na sisi ndio watumishi wa Mungu hapa nchini. Tutajenga stadium ya kwetu. Alafu akalia. Anapangusa lakini ameshachukuliwa, yameenda. Nilikwambia he has one of the biggest churches in the world, Dr. Paul Enenche. Kubwa, stadium kubwa, watu wanakaa kule. Screen zinawekwa kila mahali. Hata ukienda choo unakuta screen. Ukienda popote screen, nje screen, na mvua haingii, imefunikwa juu yote. Fikiria hizo pesa kiasi gani. Mungu alimtoa kwenye hali ya chini akampeleka juu, ni kwa sababu watu walimfanya kuwa wa chini. Nisikilize, wakati mwingine nisikilize vizuri. Mungu hainui watu kwa kuwa umeomba. Lazima watu waje wakudharau. Haujanielewa nimesema nini? They make you low. Eh? Sawa? Na nisikie vizuri. Mungu hainui mtu mpaka umedharauliwa. Wangapi mnaelewa nimesema nini? Yaani wakuone jioni waseme na haka nako ndio kanasema kameokoka eti. Sankuja kwenye grupu yetu tuendelee. Na huyo msichana ndio mnasema siku hizi eti wanaongea na una alafu haachi usisikie mpaka usikie yote mpaka ulie. Yaani akiacha usisikie hautalia, maana anatafuta machozi. Haujanielewa nimesema nini? Anatafuta machozi yako. Yaani mama leo umetuongea. Sisi eti maisha yetu hakuna. Aha. Hapo hapo Mungu anaweka kikombe. I'm receiving, I'm receiving. Alafu anaandaa siku ya kuinua mtu, siku ya kuinuliwa, mpaka wanatafuta njia ya kupita watu. Haujanielewa nimesema nini? Eh? Wanatafuta njia ya Sasa msipite hapa, mtakutana na Abigaili, piteni upande ule. Hapa si njia ndio ya kwao. Mtakutana naye na mtaaibika, maana mlikuwa mnaomba asiendelee. Tena mlimwambia hii mambo ya Yesu Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi waliniambia wakati niko Mawe Tatu mwanzoni mwanzoni. Na hii speed uliona wewe hutafika. Una speed ati umeokoka. Alafu una msimamo. Unafikiri ni Yesu. Waliniambia mambo na Yesu. Unafikiri wewe ni Jesus. Lakini fikiria, naendelea na safari na watu wanabarikiwa na mataifa mengine. Nini maana yake? Mungu na wakati wanasema hivyo, unaenda unakaa unajiwaza mara tano, hivi niache au niendelee? Yaani bado ni mtoto, unasikia vibaya. Huwezi kusikia vizuri, uchungu unaingia tu. Na kidogo unatoa, ukienda kuomba, wewe ni Mungu. Umesahau Biblia imesema, wewe ni Mungu. Yesu siku moja. Siku moja ya nini? Machozi anachukua, anaweka kwenye kombe, anaenda anasema siku moja nitakuinua, na hao watu watakuja kukusikiliza. Kuna watu wanakaa vikao hapa Mawe Tatu, mtu akija tu hapa kanisani wanampelekea maneno. Hawa wanaopeleka maneno ndio watakuja kuombewa, nimekuambia. Pengine watafute mganga mkubwa kuliko Yesu. Lakini kama bado Yesu ndiye Yesu tunayemjua, ngojeni utasikia habari. Yeye anasubiri kwanza watu wakucheke, na ninaomba ukubali kuchekwa. Anasubiri kwanza utukanwe na watu. Anasubiri watu waseme kwanza wewe, hata tunapoangalia wewe sio umtumikii Mungu wewe, tunapoona sisi sijui wameonea wapi. Wakati mwingine wanasema eti kwanza huyu, kwanza kusoma hata hatasoma. Watu lazima waseme usikie. Amen. Na wewe unatoka kwenye mji gani? Hiyo familia ndio unasema wewe ni wa Mungu. Wewe. Oh, lazima usikie, alafu moyo wako uwashwe, ulie, uwaze, ufikirie kutoka urudi. Lazima ifanyike, wakuweke chini. Nawaambia, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mawe Tatu hawajui Mungu anafanya kazi namna gani. Na ni wanadamu tu wote wako hivyo. Huwa mara nyingi hawajui. Ni lazima utukanwe, usemwe, ushushwe, alafu baadaye Mungu atakuinua. Maana anaangalia machozi uliyoyalia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Abidi Mwisholi anasema kwao walikuwa maskini sana. Ni mchungaji mmoja mnasikili, nishaweka nyimbo zake hapa huwa mnasikia. Yeye kwao walikuwa hata ukitaka kwenda hospitali unaenda kuomba pesa kwa jirani. Maana kwenu hakuna. Watu wakawasema na wakawacheka na wanamtumikia Mungu eti wakati huo wanaanza. Lakini Mungu akasikia machozi yao. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mchungaji ninapozungumza sasa hivi, mwisho wa mwaka anatoa milioni 50 sadaka. Milioni? Ya, sasa kama sadaka ni milioni 50, ya kukula nyumbani ni shilingi ngapi? Asimseme tu kama mnaelewa hii Kiswahili. Na ile ya kutembelea tu mnaenda kufanya shopping ya Christmas ni shilingi ngapi? Because 50 million ndio sadaka, sio zaka, sadaka. Sio ya kujenga kanisa, hiyo ndio sadaka tu. Sadaka ile unasema hii imebaki 50 million. Sasa unafikiri ni ngapi anatumia kwenye maisha? Inaitwa kuinuliwa. Na Mungu aliona akilia. Watu wakasema si wachungaji wanatafuta pesa tu. Si sikiliza vizuri. Tutakuwa tunawapa watu pesa tunawalipia na school fees. Au hujasema amen, maana uelewi nimesema nini. Hiyo ndio inaenda kwenda kufanyika, kwa sababu sio kwamba Mungu huwa anaangalia watu wenye haki wanateseka tu alafu mpaka tufike mbinguni. Tunaweza tusifike, tukilia tunaweza kunung'unika. So wanaweza kufanya hivyo wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Can you imagine utalipia wanafunzi karo wasome, wewe ndio utawalipia watu school fees. Can you imagine? You began hauna wewe, umalize uende, alafu Mungu aseme nakutoa nikuweke huko. Hata wale walikuwa wanakusema wajukuu wao wewe ndio uwasomeshe. Hey, very wonderful. Mbona msemi amen? Au hamuelewi Kiswahili? Niongee Kimaragoli siwezi. Hiyo nilishindwa zamani. Bwana Yesu asifiwe. Kibukusu niongee? Siwezi kidogo. Si wa, we? Sijui. Fikiria. Mungu anafanya, anatoa mtu kwenye hali mbaya na anakutoa mpaka wamekuweka hapo. Waseme wewe, we have disqualified you. Ndio maana wakati mwingine unaweza kuanza na watu huduma wakakutoroka wote. Mnaanza nao And then next Sunday hawakuji, na unasikia next wanakuongea. Wanasema unafikiri ni mtumishi wa Mungu. Sasa unawauliza, kumbe mlikuwa mnanistadi mwende mseme. Inaitwa kuwekwa low class. Na hiyo lazima ifanyike kwanza. At the end of it, God will raise up your life. Naenda kumaliza, anasema He will even deliver the one for whom you intercede. Na ukimwombea mtu yeyote, nisikilize, ukiwa ndani ya uwepo wa Mungu ukamwombea mtu yeyote, Mungu atamkomboa, Mungu atamuokoa. Amen. You can just say, Mungu mkumbuke mama yangu, na machozi yanatoka. One day you will see it. Alafu Mungu anakuambia, unakumbuka ukilia, nimemkumbuka. Anakuambia hiki nimefanya, nimemkumbuka. Huu ugonjwa ulikuwa unaenda kumuua, but because you cried one day and you were in my presence. Sijui kama mnanielewa. Amepona. Mimi nakumbuka siku moja mama yangu alikuwa anataka kufa. My mother. Sasa utaniuliza lini? Nitakwambia. Alipata hali mbaya the year 2000 and it was 2004 December, something like that. Nikaja kuitwa na baba, akamtuma elder sister Gloria, akamwambia nenda mwambie, niite Victor, umwambie hali ni mbaya. Nilikuwa ndio nimeokoka, niko hot in the Lord. Unajua ni vizuri kuwa hot, sio cold. In the Lord. Ukiwa ndani ya Bwana unakuwa hot na una imani ya moto. So wakaniita. Na unajua in Maragoli ukiwa kijana zamani hizo, na siku hizi inaendelea hivyo kwa wengi. Zamani hizo ilikuwa imeshikwa, hautaki kukimbia tu kuingia katika bedroom ya wazazi. Na alikuwa bedroom amelala, ameangalia juu na amenyoroka, na kulikuwa na some powers zimemkamata za gizani. Na alipoonyesha dalili, macho yalikuwa yameenda huku na ingine imeenda upande huu. Nikisema hivyo unaelewa kuna mahali alikuwa anaelekea. So nilipoingia ndani sitting room, zilikuwa zile nyumba za matope ambazo zinaishi kuku. Acha hizi nyumba kubwa, hizi zile nyumba za matope ndio tulikuwa tunaishi. Tena hii ya hapo ndio ilikuwa sitting room. Ndani kule ndio ilikuwa. Sasa mimi nikafika, nikakuta Gloria amesimama hapo, baba amesimama, wana wasiwasi, wanawaza. Nikauliza kwa nini yuko namna gani? Wakaniambia wanafanya hivi kichwa. Nikawaambia sasa simameni tuombe kwanza. Waliposimama nikasema, Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu. Walipofunga macho wakainua mikono, niliwapita nikaingia ndani. Nikawaacha wamesimama, mimi nikaenda. Nikasema navunja tradition saa hii ili tumalizane na hii kesi. Walinifuata nyuma wanasema kwa jina la Yesu. Yaani nilifika tu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naomba toka, ondokeni. Wakanifuata nyuma wamenishika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ghafla ile hali ikapotea, mama akafungua macho yakarudi, akakaa, akaishi. Yupo hayupo? Okay, nilikuwa nakuambia nini? God will heal. Mtu yeyote utakayemwombea ukiwa kwenye uwepo wake, Mungu atamkumbuka. So don't fail. Prayers usiache, kwa sababu usitumie nguvu zako. Just pray. Mkumbuke mama yangu, hali hii alionayo iondoe. Unaweza kusema pengine ni kosa pesa, maisha. Ukisema hivyo yeye atakuinua wewe. Ai, hujanielewa. Then akisha kuinua anakuambia, can you remember sasa umebeba mama kwenye gari mnaenda Eldoret. Mbona hamuamini amini? Mbona mna imani yenu ndogo eti? Imani yenu naomba niwaongeze kwa jina la Yesu. Pokeeni imani. Amen. Ndio nampeleka Eldoret. Sasa alafu anakuambia, can you remember ulilia ukasema hii life? Sasa nimekuinua wewe, ndio nimemkumbuka yeye. Yaani wewe ndio yeye, nimemkumbuka yeye kupitia wewe. That is how it happens. You can pray for somebody na Mungu akakumbuka wewe. Ukaomba Mungu amponye, akakupa karama ya uponyaji wewe, ili uponye yeye na wengine wanaokuja. Na wewe uliomba Mungu amkumbuke. Amefura tumbo imetoboka, ameshika mala hivi. Halafu unasema Mungu, mbona sasa hii inaweza kweli? Mungu akasema wewe omba. Unaendelea kuomba, unasikia utukufu wa kuponya. Mpaka unaogopa kwenda kuomba tena, lakini bado unasikia kuna nguvu, unasema twende, unamshika kwa jina la Yesu. Baadaye unasikia amepona.
Alafu Mungu anasema kuanzia sasa utaponya wagonjwa. Maanake nimemkumbuka yeye. Haleluya. Wangapi mnaamini Yesu anaweza kufanya mambo haya? Anasema who is not innocent, he will be delivered through the cleanliness of your hands. Alafu mtu akiwa ana shida na unamwombea ukiwa na mikono safi. Mikono sio kunawa sabuni. Ninamaanisha haujaua mtu, haujafanya uzinzi, uasherati, uongo, kuwasema sema watu, hauna vitu vibaya, haujashika pombe, sawa? Haujashika bangi, haujashika nini. Yaani mikono yako iko clean, haujashika msichana, sawa? Na wewe hujashikwa na wanaume, you are clean. You just got to pray. Mungu anasema kwa sababu ya mikono yako, sio mimi Mungu, wewe, I'm going to heal these people. Ndio maana kuna watu wa Mungu wanasimama the degree unacheka, kumbe Mungu anafanya kazi hivyo. They are clean. They are saying hii nchi ya Kenya itanyoroka, na wewe unafikiri ni mchezo. Kumbe Mungu anaongea na wao because of the clean of the hands. Na nchi inakaa kwenye mstari, you think it is normal. Mungu anaangalia usafi wa mikono. Ndio maana anatuambia tuwe watakatifu. We must be holy. Amen. Bwana asifiwe. Uache mambo ya uzinzi, uasherati, uongo uongo, maneno maneno, kushika vitu vya watu na kuiba na nini. Hivi vitu vinatiwa unajisi. Anything you touch is not yours, unaondoka nayo, umekuwa mchafu. Umeelewa? So hivyo vitu, mara uingie kwenye shamba ya mtu, nyanya zime huku kwetu wana mambo sana huku kwetu. Nyanya zimekaa vizuri, unasema ndasubiri saa 2 wameingia kula. Wakishaingia tu kula, mimi napita. Mtu anakuja na analala chini, anatambaa, anachukua nyanya, anaweka, anaweka, anaweka. Ukitoka hapo wewe you are unclean. Pengine hata wewe ni mzee wa kanisa or church leader, alafu unakuja na mikono hallelujah, na umeiba nyanya za mtu jana. Inaitwa unclean hands. Kwa hivyo uwe na clean hands, Mungu atafanya kazi kupitia maisha yako. Sometimes anakuangalia you are innocent, you are a clean person, hauna mambo machafu. Then anasema I use you. Unaanza kusema Bwana, waponye vijana katika nchi hii, wewe ndiwe Mungu. Unalia machozi kwa sababu unaumia na unajua ulikuwa wapi. Unajua huwezi kuumia kama hujui ulipokuwa. You feel it, nilikuwa duniani. I know it. So heal them. You are God. Unatoka hapo unasema wewe ni Mungu. Anasema kwa sababu you are clean, atafanya kazi. Sasa ni vizuri kuwa clean. Bwana Yesu asifiwe. Hii mambo ya kujichanganya changanya achana nayo. Sawa? Hii mambo ya kujichanganya, hasa mambo ya uzinzi na uasherati. Sawa? The hands are always used. Don't. Mambo yako yatakuwa mabaya. Na wakati huo Mungu hawezi kutumia pia. Ndio maana hata sisi wahubiri, we make sure you are living clean ili wahudumie watu. Because ukiwekea watu mikono na wewe ni mzinzi, wanakuwa wazinifu kama wewe. Umenielewa kweli? So we make sure you are clean ili wahudumie watu kwa usafi. Na Mungu akiona usafi wako atawaponya tu. Yaani unanielewa kweli? Akiona usafi wa mhubiri ataponya kanisa. Haya. Akiona usafi wa prophet au mchungaji au ataponya watu wa Mungu. Kwa nini? Anaangalia tu usafi. Akiona kuna vijana wasafi hapa ataponya mawe tatu. Sio lazima waanze wote kwa pamoja. Anaanza na wale wasafi, alafu atakwenda kutafuta wavuta bangi wote, wanywa pombe, makahaba, atawaleta kwenye njia. Ni kwa sababu ameona kuna Abigail, kuna John, kuna Neema, kuna Miriam, kuna, si mnaelewa? Akiona mikono iko sawa, kwa sababu mnapoinua mikono Mungu anaangalia mmefanya nini, mmeinua. What are you saying? Akishaona mikono alafu anasikia Baba, Baba, katika jina la Yesu lisaidie taifa letu, na mnalia. Anaangalia mikono alafu anasikia, anaiponya nchi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka ufanye mambo ya afanye badilike kwenu na maisha yako, be clean and then pray. Just be clean, amua kuwa safi, sawa? Usiibe kitu cha mtu, usichukue kitu cha mtu, sawa? Haya mambo ya immorality achana nayo, kwenye kona kona za usiku achana nayo, sawa? You want to go far, achana nayo mambo. God will use you to heal other people and he will glorify himself through your life. Mungu awabariki. Simame tumshukuru Mungu. As we go home. Father, we thank you. Father, we bless